Siasa ambayo siasa yenyewe haina tija ya watu wachache kukidhi mahitaji ya familia zao. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunainua uchumi wa taifa letu. Turudi katika misingi ya kuhakikisha tunasimamia miko ya nchi yetu. Turudi katika misingi ya kusaidiana, kushikana. Hilo ndio taifa la Tanzania. Sasa hivi ubaya wake, sasa hivi kila mmoja yuko kwenye mentality ya siasa, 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 siasa. Nchi yoyote inayowaza siasa haiwezi kufika mbele. Nchi yoyote inayowaza maendeleo, kuinuka kwa uchumi na kupambana, wewe mwananchi na serikali yako kushikana, mtainuka mbele. Dubai imefanikiwa hivyo. South Africa, mimi nimezura zura Ulaya kidogo, nyewe mnajua South Africa imefanikiwa hivyo. Japan pale mimi nimefika magorofa mpaka yanayumba hivi. Yana next time magorofa yanayumba, imefanikiwa hivyo. China ile imefanikiwa hivyo. Sisi hapa waongo waongo tu, unamtafutia mwenzako sababu, waongo waongo tu, waongo mno sisi. Yani sisi ni Waingereza wa neno lao bastard, yani sisi waongo sana, waongo sisi, sio mjo mno, sio mjo sisi, yani sisi sio mjo, sio mjo kwa kweli. Mtu akipata wafuasi 10 tu naye anajiona kiongozi wa chama fulani. Lakini tukirudi kabisa, turudini kwenye maisha yetu ya asili ya Afrika. Turudi katika uzalendo ambao wazee wetu Mwalimu Nyerere, mzee wetu Mzee Mkapa, mzee wetu Mzee Kikwete, walituongoza, na wazee ambao wametangulia mbele yake walituongoza katika kulinda na kuheshimiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunasaidiana. Turudi katika miko ya kuhakikisha tunapendana na tunajenga umoja wa kweli. Hiyo ndio sifa ya nchi yetu, asiwadanganye mtu yeyote. Wengine wote hao mnawaona wanazunguka huko wanatukana, hao wana matumbo yao. Brother, ogopa njaa. Mimi nawaambia ni kila siku, ogopa njaa. Njaa inatengeneza tafsiri ya chuki. Sasa sisi kama Mama Ongea na Mwanao, katiba yetu mpya ni kwenda kuvisha viatu. Sisi ndo katiba mpya hiyo, kwenda kuvisha viatu mashuleni watoto, ndo katiba yetu mpya, ndo tunaipenda hiyo. Hiyo ndo katiba yetu mpya, tunaenda kuvisha watoto shuleni viatu, na tunaona tukiwavesha watoto watakuwa na hamu ya kupenda shule na baadaye watakuja kuwa, maana sisi kizazi kinaondoka, umri haurudi nyuma. Tunaenda kuwajengea kizazi chenye tija, kizazi chenye kupenda elimu, kizazi ambacho kitatuvusha na kulinda heshima ya taifa.